Niko na swali lingine.
Uliza.
Naona Wakristo wakiaga wanamaliza hata siku 3, siku 4 hivi, na Waislamu unaaga tu hivi, hata moyo wako bado iko karibu, au umeshachukuliwa tu unapelekwa huko.
Naam. Mwalimu.
Kwa nini?
Haya, mpe huyo mic. Mwalimu, jamaa anauliza. Hivi mtu akikufa, kwa nini bwana mnaharakisha kuzika? Na huko bwana, huko alikokuwa, huko pale aliko mpaka wapige ndombolo. Sasa vipi hali hizo?
Rafiki yangu, kwanza mkiweka ananuka pwa. Hiyo ya kwanza. Maiti akikaa siku 3 anaanzaga nini?
Unaweza nuka.
Si anaweza huwa tayari. Unaona, nguruwe na binadamu wana hormones sawa. Nguruwe hata ukichinja, hata ukiweka kwa friji, baada ya siku 3 anaanza kuoza na kunuka, sawa sawa na mwanadamu.
Sawa sawa, nasikia.
Unaona? Sasa kitu cha kwanza Mungu anasema hivi 12:7 Mhubiri, wewe unaweka maiti ya nini? Akishakufa azikwe haraka tena. Sasa wewe unaweka maiti, ikifika wiki moja unanunua suti unapelekea undertaker, nivalishie huo nguo, unampatia 5,000, anakuvalishia mkeo nguo huko ndani. Wewe mwenyewe mkeo hutaki kumuona, unamwekea kwa sanduku, unawekewa kwa kioo pale, unatizama namna hivi ukipita. Undertaker ndiye anavalisha mke wako nguo, hata ndugu yako anavalishwa kakoti bukta. Undertaker anajua na huku chini hamtaangalia, sanduku linapigiliwa, anatoa trouser. Ndio unakuta maundertaker wana matrauza mazuri mazuri ya suti. Soma andiko.
Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa,
Nayo mavumbi kuyarudia nchi kama yalivyokuwa.
nayo roho kumrudia Mungu aliyoitoa.
Mpe. Kumbe kawaida inatakana mavumbi ambao ni mwili urudie nini?
Mavumbi
Nchi kama ulivyokuwa. Roho iende kwa nani?
kwa Mungu,
Ina maana ukifa ufanywe nini?
uzikwe,
9:36 kitabu cha Matendo ya Mitume.
9 36 9 36 na 6.
36. Ndio. Na 6.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa,
Ndio. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha.
jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa.
Huyo alikuwa anaitwa Digidigi, yani paa.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Ndio. Ndio.
Ikawa siku zile akaugua akafa.
Aliugua akafa.
Hata alipokwisha kumuosha wakamweka orofani, na kwa kuwa ni mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa.
Ndio. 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 Mpe. Kwanza maiti kawaida, kitu cha kwanza akifa, jambo la kwanza ni kufanywa nini?
Kuoshwa.
Waislamu wakisikia saa hii kuna ndugu yao amekufa, kitu cha kwanza ni kupasha maji, kwa sababu maiti anaoshwa na maji, si moto na sio baridi, kwa sababu ya majeraha aliyoyapata wakati anatolewa roho. Usifikirie kutolewa roho ni mchezo. Mtume anasema hakika ya mauti yana sakarati, kifo ni uchungu. Mtu ambaye anakufa, ndugu yangu, anakufa kwa uchungu mkubwa sana. Ikiwa ni mitume wenyewe wanatolewa roho, huku mtume anasema ya Rabbi umati umati, wewe unafikiria wewe ni nani? Unavutwa, inavutwa roho, inaanza kuvutwa katika ukusha wa kidole chini, inapandishwa mpaka katika ulkumu, yani hizi sehemu inavutwa, malaika anatuliza kidogo, ndio mtu wakati anakufa ukigusa miguu yake inakuwa baridi na bado hajafa, yuko katika sakarati. Imevutwa roho, imefikishwa hapa, yatoa jasho, haoni kitu, haoni kitu duniani, ako na majeraha, haoshi na maji moto wala baridi, ni maji ya katikati. Hiyo ndiyo kitu ya kwanza mtu akifa.